Ni kama eka 8
Ekari 8, ingine eneo itabaki kwa ajili ya future extension.
Mhm.
Of course mradi kwa design iliyofanyika utagharimu kiasi kama bilioni 12 ndio mpaka kuja kuisha wote, lakini kwa phase 1 ya kwanza gharimu bilioni 6 na milioni 100.
Mm. Mm.
Yeah. Huu mradi umeanza tarehe 25 mwezi wa 3 na tunatarajia kuisha tarehe 25 mwezi wa 8 2019. Una muda wa mwaka mmoja na nusu.
Mm.
Ya, kwa na mwezi mmoja wa kwanza kwa ajili ya mobilization na kuandaa kero tarehe 25 mwezi wa 3 wiki iliyopita.
Umeanza lini?
Ndio utakuwa uanze kimkataba. Baadaye kutakuwa na mwezi mmoja wa maandalizi. Baada hapo wataendelea kufanya activities. Yeah. Kazi ambazo tunatakiwa kuzifanya hapa, tutakuwa na ujenzi wa barabara za kiwango cha lami nzito asfalti kilomita 2. Itakuwa
Toka.
za kuingia
kutoka pale kwenye main road ya TANROADS.
Mhm.
Tutakuwa kuna kuingilia na kutoka pamoja na zile zinazozunguka stendi. Kijumlisha zinafika karibu kilomita 2 hivi. Tutajenga mifereji katika eneo lote la stendi ambapo automatic lazima maji yafikishe mpaka mtoni kule.
toni
Mhm.
Yeah.
Mhm.
na barabara yenyewe
Yeah. Tutakuwa tuna eneo la stendi lenyewe ambapo tutaweka paving blocks lina eneo la mraba 32,914. Ndio eneo la stendi ambalo tutaweka paving, ndio tunategemea kulifanyia kazi.
ambayo ndio tusema kama ekari 8 sasa.
Yeah. Yeah. Tutakuwa tuna kazi ya kuweka taa za barabarani, street light kwenye hizo barabara kilomita 2 pamoja na eneo la stendi lote za kutumia sola.
Mm. Mm.
Na kwenye stendi yenyewe tutakuwa na sola, lakini pia tutakuwa na umeme wa TANESCO.
Ya, pia tutakuwa tuna alternative zote mbili.
Mhm.
Kesi sola zimefeli basi umeme wa TANESCO unaweza kutumika pia. Alafu pia tutakuwa tuna majengo ya maduka, itakuwa ni block 3 yenye maduka 10 10. Kwa tunategemea tutakuwa tuna number of shop 30 kwenye eneo la stand.
Mhm.
Pia tutakuwa tuna jengo la utawala, waiting lounge. Tutakuwa na vyoo vya matundu 12 pamoja na mabafu 6 na vyoo viwili vya walemavu.
Mhm.
Tutakuwa tuna booking office block 2 zenye ofisi 10 10. Kwa jumla tutakuwa na booking office 20. Basi hizo ndio kazi ambazo
Sio 10 na store
ni block moja linakuwa na booking office 10 na store zake.
na store zake,
Yaani kila booking office inakuwa na store kwa ajili ya kuweka mizigo. Yeah.
Mhm.
lakini kutakuwa na vigarden garden
Na je, nani stendi yenyewe haitakuwa na jengo lolote la ghorofa?
Ndio hizo tusema phase 1,
yapo.
Mm.
phase 2 tunakuwa tuna hizo ndio haya magorofa ndio tumeyaacha.
Mm.
Tulichagua zile item ambazo hata kama ujenzi utataka tuendelee, stand iweze kutumika.
Mm.
Kwa
Lakini kwa gharama hiyo hiyo.
Jumla ni hiyo bilioni 12
12 jumla.
Kwa hiyo phase 1 ndio.
Na bilioni 6.
ndio hiyo.
Mm. Kwa hiyo ikishakamilika maana yake mna extension ya magorofa.
Ya, kwa ajili ya wateja.
Kwa sababu wamesema mfano tulivyokuwa Arusha, wanaendelea pia kusisitiza kwamba hizi structure tunazoweka lazima tuhakikishe zinakuwa ni za kibiashara pia.
Mm. Mm.
Kwa lazima muwe na vitu ambavyo vitawafanya muwe mnakusanya pesa.
Mm.
Lakini ametuambia pia kwamba huu mradi utaongezewa, yaani inakuja phase 2. Kwa maana ya phase 2 itakuwa rahisi sasa kwenye hizo structure. Ni mahoteli yale ambayo yatakuwa nadhani yanamilikiwa sasa na serikali, kwamba watu wanaweza
Hoteli
Mm. Wakapewa ili waweze kuyarun.
waweze kuyarani afu wakawa wanalipa kwa serikali.
Kwa ndani ya mwaka mmoja na nusu wa mkataba mna deal na phase 1 au zote mbili?
Phase 1 ni phase 1.
Phase 1 ambayo itakuwa na 6 point B.
Yeah.
Alafu phase 2 inaanza lini? Maana phase 1 ikiisha stendi inaanza kutumika.
Na sasa
inaanza kutumika.
itatumika.
Aha.
Inatumika bila wasiwasi.
Inatumika.
Aha.
Yeah.
Sasa mkienda kwenye phase 2 mtatangaza tena tena?
Yeah, itabidi itangazwe.
Si tayari mshatangaza na thamani ya mkataba ndio inajulikana hivyo.
Yani hapa kwenye yale makisio ya kwetu ndani kama manispaa kwa majengo hayo ambayo tuliyaweka hapa ni milioni 12 bilioni yote hayo pamoja na hizo hoteli ambazo kwenye phase hii zipo.
Ni 6. Eh. Mm.
Lakini tulipopunguza yale tukatangaza hizi tulizosema, ndio hizo zimekuja kugharimu bilioni 6.1.
Mm. Mm.
Na ndio mkataba sasa ambao sisi tuko nao kwa bilioni 6.1 kwa majengo haya ambayo tumeyasema hapa.
Mm. Mm.
Kwa maanake ikija hela nyingine, maanake itakuwa